Basi ile kanzu alionunua mpya na tasbihi mpya, anakuja kwa mara ya kwanza anaingia msikitini. Bizahada fa innaha, hakika ya dunia, daru nafadin, dunia ni nyumba ya kuisha. Innaha daru nafadin, dunia ni nyumba ya kuisha. La mahalla ikhladin, sio mahala pa kudumu. Duniani utapita, hutodumu, kwa sababu wewe unajua pia watu wamepita, watu wengi hawajadumu, au sio? Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtoto wa waliokufa. Anta ibnul mauta, kila mtu hapa ni mtoto wa watu waliokufa, au hamjui vinavyosema? Kama hujui tuambie wewe ni nani, bin nani, bin nani, bin nani, tutajie tuone kama wewe sio mtoto waliokufa. Mwanadamu unayemuona hapa, watu wake walio hai hawafiki hata robo ya hao waliokufa. Yaani wewe umefiwa zaidi kuliko hao unaona unao hapa. Ukiwa ulibahatika, ni bahati kama umeipata, ulimuwahi babu yako mzaa baba, bahati kweli. Wengi wetu hapa hata babu hatukumkuta, au sio? Umemkuta baba tu. Sasa huyo baba alikuwa naye baba, wewe ukamwita babu, na huyo babu alikuwa naye baba, ukamwita baba mkuu, sijui mna maneno mengi. Huyo baba mkuu alikuwa naye baba. Wemekwenda hivyo mpaka kwa Adam. Wako wapi? Aina humu. Wewe ni mtoto watu walokufa. Kwa hiyo ujue kama dunia daru nafadin la dara ikhladi, ni nyumba ya kwisha, ina mwisho nyumba hii, sio mahala pa kudumu. Duniani hakuna kudumu. Angedumu hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa markabun abur, na ni jahazi la kuvukia. Markab ni chombo, ni jahazi la kuvuka. Unapanda kidogo, unavuka, unakwenda huko kwengine. La manzila haburin, si nyumba ya furaha. La manzila habur, dunia sio nyumba ya furaha, ni kupita tu. Wa mashra'u infisamin, na ni jengo la kukatika, ni jambo linaanzishwa alafu linakatika, unanielewa? Mashra'u infisam. La mautinu dawamin, sio mahala pa kudumu. Falihadha, kwa sababu hii, kana aliqadhu min ahliha humul ubadu, imekuwa kuamka. Aliqadhu, aiqadha yuqidhu iqadha, imekuwa kuamka au kuamshana, min ahliha, wale wenye kuamshana miongoni mwa watu wa dunia, humul ubadu, hao hasa ndio wenye ibada, ndio wacha Mungu hao, wale wanaoamshana. Kama tunavyokaa hapa hapa, kazi yetu tunaamshana sisi hapa, tunaamshana tuamke, tujue tunatoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi, tunaamshana. Wanaoamshana miongoni mwa watu wa duniani, humul ubad, ndio wafanya ibada hao, ndio wacha Mungu hao. Wa aqalu nnasi fiha humuz zuhad, na wale wenye akili zaidi ndani ya dunia, wenye akili zaidi ya watu wengine kwenye dunia, hao ndio mazuhadu, yani walioipa nyongo dunia, hawaitetemekei, wakipata wanashukuru, wakikosa wanashukuru. Humul ubadu. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Nilikwambieni taala, si mnakumbuka? Qala Allahu ta'ala, Mola amesema. Jamani, sikilizeni aya hii vizuri sana. Aya hii muisikilize vizuri. Ni aya nambari 24 sura ya 11, inaitwa Suratu Yunus. Mola anasema, innama mathalul hayati dunia, hakika si vingine sifa ya maisha ya dunia. Mungu anataka kupiga mfano wa maisha ya dunia yakoje.
Tulidhani yatakuja matabu na mijeledi mingi, kwa sababu dunia si ni kubwa, inataka ifananishwe na kitu. Hasa hicho kitu inabidi kiwe kikubwa kama dunia, au sio? Basi kama kitakuwa kikubwa kama dunia, inatakiwa makurasa mengi yajae. Unanielewa? Ona Mungu alivyosema, innama mathalul hayati dunya kamai. Subhanallah, hakika maisha ya dunia mfano wake ni kama mvua. Kama mvua, kamain anzalnahu minas sama, ni kama mvua tuloishusha kutoka mbinguni. Na niliwaambia hapa mvua haitoki mbinguni, si mnakumbuka? Mvua inatoka mawinguni, mawingu yako chini tu karibu hapa. Maisha ya ulimwenguni kamain, ni kama maji, ni kama mvua, anzalnahu minas sama, tuloishusha kutoka mbinguni. Ilipofika mvua duniani, fakhtalata bihi nabatul ardhi, ikanawirika kwa mvua mimea ya ardhini. Mvua ikija inanawirisha mimea, hivyo si mnajua bwana? Fakhtalata bihi, ikanawirika bihi, kwa mvua, nabatul ardhi, mimea ya ardhini. Mimea gani? Mimma yaakulu nnasu wal an'am, miongoni mwa mimea wanaokula watu na wanyama. Imenawirika mimea inayoliwa na watu na wanyama. Hatta idha akhadhatil ardu zukhrufaha, mpaka iliposhika, ilipochukua ardhi pambo lake. Unajua wakati wa mvua ardhi inapendeza sana, kijani kibichi kabisa, evergreen, au sio? Unapata raha ukiangalia kila mahala kijani. Akhadhat zukhrufaha, ardhi ikashika pambo lake. Wazayanat, ikapambika ardhi. Wadhanna ahluha, wakahakikisha watu wake, watu wa ardhini. Fadhanna ahluha, wakahakikisha watu wa ardhini, annahum qadiruna alaiha, kwamba sasa wana uwezo juu ya ardhi yao. Ishapendeza, wameshalima, mazao yanaonekana, wana wasiwasi gani sasa? Wamepata uhakika wa maisha. Mvua ikija, ndugu Waislamu, wakulima wamelima, mazao yametoka, yamenawiri. Kila mkulima sasa ana wasiwasi gani? Si anangoja kuvuna? Dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, watu wa ardhini wakathibitisha kwamba sasa wana uwezo juu ya kilichopo kwenye ardhi yao. Ataha amruna, matatizo yameanza. Ataha amruna, adhabu yetu huiendea ardhi, amri yetu sasa huelekea ardhini ya adhabu. Ataha amruna lailan au nahara, amri yetu ya adhabu huiendea ardhi usiku au mchana. Fajaalnaha, tukayafanya yale mazao waliolima, hasidan, kuwa ni sawa na yaliyovunwa. Hasidan bimaana mahsudi, yakakaushwa na jua au yakapitiwa mazao na maafa. Kaannaha mahsudan, ikawa kama yashavunwa, hamna kitu. Kaan lam yaghna, kaan lam taghna bil ams, utadhani jana hayakuwepo. Yanapata maafa yale mazao kama jana hayakuwepo. Ile juhudi yote ya wakulima ishakwenda bure. Mambo ya Mungu yamekuja mchana au usiku. Nyinyi watu mnajua kuna wengine tumezaliwa vijijini kule, wengi wetu sisi. Kuna jambo huwa linatokea mpaka kijiji kizima mnashangaa kafanya nani? Mkienda mnakuta moto tu umezuka mkubwa kweli, inaungua milima, inaungua misitu, moto. Hamjaona mioto kule vijijini inatokea? Wala aliyewasha ule moto hamumjui. Moto unapita mashambani, kesho ukija hakuna hata bua moja. Kaan lam taghna bil amsi, utadhani jana hayo mazao hayakuwepo. Kadhalika nufassilu alayati, kama hivyo tunazipambanua aya zetu, liqaumin yatafakkaruna, kwa watu wenye uwezo wa kufikiri.
Uchukue huu mfano ufikiri na utaelewa. Ni juhudi ulioifanya mpaka ikakupa matumaini juhudi yako, ukawa huna wasiwasi, baadaye ukakuta juhudi yako imekufa bure, huna jambo tena, huna kitu. Hii ni mifano liqaumin yatafakkaruna, kwa watu wenye akili. Ndugu Muislamu, mfano huu nenda nao kwa sura hii. Aha, umefanya kazi, umeajiriwa miaka 60, si ndio muda wa kustaafu huo? Umefanya kazi miaka 60, ndo sasa unahangaika na ardhi yako. Umefika miaka 60 huna kitu. Baadaye mvua imekuja. Mvua gani? Aha, vimekuja vile vipesa vingi vingi unaopewa wakati wa kustaafu. Si ukistaafu kuna fungu unapata au hupewi kitu? Unapewa fungu lako ambalo ulikuwa unalichangia wewe mwenyewe na mwajiri wako. Naam. Ehe, unapata fungu lako. Sasa hapo mvua imekuja. Mvua imekuja, unaona vipesa hapo mbele, mpaka unaona ajabu, mimi nimemiliki pesa kama hizi. Mvua hiyo. Faktalata bihi nabatu al-ardh, mambo yamekuwa na nuru sasa. Nyumbani mpango wa kula mchicha na tembele na majani ya kunde yasowiva muda wake basi. Habari ya kuleta nyumbani miguu ya kuku marufuku. Hakuna kuleta utumbo wa kuku nyumbani. Nuru imekuja. Unanifahamu? Unakwenda zako mjini kununua kanzu, mnaita mafuta. Ukiitia mwilini hiyo kanzu kila mtu anashtuka. Vile vitambara vako vile ulikuwa unavaa mpaka mwenyewe unaogopa, basi muda wake. Kuna mtu alishavaa nguo mpaka anaogopa, hii ndio nimevaa hivi. Itakuwaje huko? Zamani ilikuwa ndo kama nguo ya harusini. Sasa si mvua imekuja, kanzu safi, kizibao safi, kilemba safi, hapo nyumbani kila saa unafikiria sherehe. Hivi nani sijamfanyia hakika nyumbani hapa? Wanangu, nikufanyia hakika we. Ikhtalata al-ardhu, ikhtalata nabatu al-ardhu mimma yakulu an-nas wal an'am. Mambo mazuri. Pesa ulizozipata kwa tabia za kawaida za watu, kama alikuwa hana kibanda muda wake umefika, au sio? Lazima kwenda mahali upate kibanda. Na kama alikuwa ana kibanda tayari, ni kuongeza vyumba. Kile kibanda kiongezwe vyumba. Kwa sababu ya nini? Wapangaji wawe wengi. Akiangalia vyumba ameongeza, lakini bado vipesa vipo benki. Sema do, mimi toka nzalie ndo sijawahi kupata kigari jamani. Nipate na mimi naingia sheli. Huyo anatafuta kigari kibovu bovu, maana kipi hakiwezi. Tafuta kigari kibovu analeta nyumbani. Bado vipesa vipo kidogo. Hapo anakumbuka sasa sunna ya Bwana Mtume, mathna wa thulatha wa rubaa. Na wake wawili umri huu bwana, apatikane mke wa tatu na mke wa nne. Mimea ishanawiri. Halafu anasema kwa kuwa sasa kazi sina, inabidi nipate na kijishamba. Kaongenunue shamba kule, nitakuwa na kaka shamba kule. Kwenda shamba ananunua ardhi kule na ya kilimo. Ndugu zangu Waislamu na wasomaji, watu wa uchumi waulizeni. Ulizeni wataalamu wa uchumi. Uchumi lazima uwe na milango double entry. Sio? Uchumi haufai single entry. Uchumi wako lazima kuwe kuna mlango unatoa na kuna mlango unaingiza. Ukiwa na mali inatoka tu haiingii. Hata ijae huu msikiti siku moja itakwisha. Itakwisha mali kama inatoka tu wala haiingii. Unanielewa? Haya, ushanunua nunua vitu, vipesa vibaki pale, unamalizia malizia, vinakwisha. Kitega uchumi chako kilichobaki unakijua? Ni hivi vyumba hapa nyumbani ulivyoongeza vya kodi. Kile kishamba huko vijijini kinasuasua, unategemea kodi ya wapangaji. Na Mwenyezi Mungu amejalia siku hizi wapangaji wengine watata kweli. Kifika mwisho wa mwezi, badala ya kupa pesa anakupa maneno. Anambia mzee sina, subiri mwezi ujao. Utahama hapa? Sihami. Tunahama nenda wapi? Mimi niko hapa, unaniambia nihame kwa sababu gani? Nitakushtaki. Mwambia twende. Nenda kanishtaki. Akifika serikali ya mtaa anasema naam, kweli ananidai na ninamtafutia, nitampa. Kwa sababu anadaiwa afungwi, bora akubali tu kudaiwa, au sio?
Upati kodi unapata maneno. Kile kigari ulichonunua ujue kinataka service na kinataka vipuri, kinataka mafuta kila siku. Hatimaye unashindwa kulea kigari chako kibovu, unakipaki pale nyumbani, inakuwa ni nyumba rasmi ya kuku kutagia. Kuna vigari vingi vimepaki wanataga kuku, amvioni? Gari ya babu wanasaga kwa, na mwisho atauza chuma chakavu. Haya, imebaki nini sasa? Wale wanawake wanne hawawezi kudumu, hamna kitu sasa. Nilikwambieni wajuzi wanasema idha shabba rasu rajuli wa qalla fi jaibihi nukudu falaysa lahu fi uddi nisai nasibu. Mtu yoyote akiota mvi amezeeka na mfukoni hakuna kitu, fungu lake la kupendwa na wanawake limekwisha. Mvi kichwani, mfukoni hamna kitu, mwanamke gani anakutaka? Watakuuliza, wewe mzee, ujana wako umekula wapi uje kuniweka eda mimi hapa? Lakini mfukoni kukiwa sawa, utashangaa kuna babu mtu mzima anachukua binti wa miaka 20. Babu huyo, sababu mfukoni kuko vizuri, na yule binti mwizi anamwambia I love you, kumbe muongo. I love pesa ziko mfukoni, zimekwisha, wanakukimbia. Walifuata hizo hizo tu, wakishakukimbia unabaki sasa huna wake, huna gari, huna chochote. Ukija kutazama vizuri unagundua umri umekwenda, na muda wote ule wa umri wangu nilikuwa nimeshughulika na ajira, sikufanya ibada yoyote mimi, niliachana na Mungu na karibu nife. Do, hebu niende msikitini mimi, itabidi niende msikitini jamani, naelekea wapi mimi? Basi ile kanzu alionunua mpya na tasbihi mpya, na kuja kwa mara ya kwanza anaingia msikitini. Akifika hataki kukaa nyuma, anataka akae safu ya kwanza. Na huyo mpeni muda tu. Siku moja utasikia ana masho, jamani msikitini mbona hamna management hapa? Naona hamjaweka management vizuri hapa. Anauliza management leo. Na akija msikitini tabani atatukuta sisi tuko msikitini na kazi yetu ni kusema. Mnanielewa hivyo? Tutamwambia mzee, kuja wewe msikitini peke yako haitoshi. Mwenyezi Mungu anasema ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Peke yako haikubaliki, lazima na watoto wako waswali na mkeo. Anaondoka siku hiyo msikitini, anarudi nyumbani mkali kama pilipili ya mwendo kasi. We mama fulani njoo. Haya haya, watoto wote sogea hapa. Kuanzia leo asiyoswali humu ndani anahama. Mtatoka humu, hamna kukaa mtu aswali humu. Watoto wanatazamana chini chini, wanacheka. Baba karukwa na akili nini huyu? Wao hawawezi kukujibu, lakini yule mkeo atakujibu. Baba fulani, we kusali si umeanza jana tu, leo umekuwa shekhe hivi. Umeanza kusali jana, leo ni shekhe mkubwa hivi kweli? Ah bwana, wewe sikiliza, sali peke yako, mimi sisali. Sisali bwana, kasali wewe, ukisali si ukipata pepo ingia, mimi ukiona nakuja nifungie mlango. Anakukejeli. Na una haki ya kukejeliwa. Kwa nini? Ulimpa Mungu mgongo. Ndiyo mfano wa dunia inavyowafanya watu. Unataabika, kuna siku unanemeka, unamsahau Mungu na unakufa. Mnanifahamu? Sasa kinyume chake Mola anasema hivi, maneno yanayofuata, Allahu yad'u ila dari salam. Angalia maneno yanayofuata, wallahu yad'u ila dari salam, Mwenyezi Mungu anawaita watu kwenye nyumba ya amani. Ni aya inayofuata, sio? Ndo aya inayofuata kwenye kitabu chako haipo. Mungu anawaita watu kwenye nyumba ya amani. Nyumba ya amani mnaijua? Ni peponi. Tunaitwa na Mungu. Watu wote mnaangalia mahala, nyinyi kwenye kitabu chenu aya hiyo haimo, mtulie hivyo hivyo tu. Mnaitwa mwende Dar es Salaam. Mungu anataka watu wote waende wapi? Waende Dar es Salaam. Peponi kunaitwa Dar es Salaam, Dar es Salaam. Hakuna kukaa kwengine, tunatakiwa tukakae Dar es Salaam sisi, sio kukakaa ovyo. Sisi tukifa twende tukakae wapi? Tukakae Dar. Duniani unakaa Dar na ukifa ukakae Dar, ndio Mungu anavyotaka hivyo. Mwenyezi Mungu atutie Dar es Salaam inshallah. Anasema wal ayatu fi hadha al maana kathiratun walaqad ahsana alqailu, aya za kuzungumzia mambo haya Kuwa watu washughulike na ibada, wasishughulishwe na dunia sana. Aya zenye kueleza hivyo na maneno ya Bwana Mtume yako mengi, ziko aya nyingi sana. Walakad ahsana alqailu, kuna msemaji mzuri sana amesema. Tutaanzia aliposema huyo msemaji, wallahu a'lam. Naam, faja'alnaha hasida, faja'alna an-nabat mimma yaakulu an-nas wal an'am hasida, yani kalmahsudi, yamevunwa. Hasida ni sifatu mushabbahatun bismi al-maf'uli, wallahu a'lam. Pana swali jingine tuswali? Karibu bwana.
Shekhe, niuliza a'udhu billahi ni maneno ya Qur'ani au sio?
Naam bwana.
A'udhu billahi ni maneno katika maneno ya Qur'ani au sio?
Bwana anauliza, ananiuliza, je, hii a'udhu billahi ni maneno ya Qur'ani au maneno tu ya kawaida au sivyo? Ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema idha qara'ta al-Qur'ani fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Ukisoma Qur'ani mlani shetani, ni Qur'ani. Wallahu a'lam. Naam. Yataje kaan lam taghna bil ams, ni kana kwamba yale mazao jana hayakuwepo kabisa. Na hivyo ndo tunavyozipambanua aya liqaumin yatafakkarun, kwa wenye kufikiri. Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, mpaka ardhi itakapochukua pambo lake, wazayanat, na ikapambika. Huo ni mutawaa. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, watu wa ardhini wakathibitisha wana uwezo juu ya ardhi yao, wameshaimiliki, washafanikiwa. Nimeshakujibu, wallahu a'lam, wallahu a'lam. Tusalini inshallah. Mwenyezi Mungu atubarikie. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana akrimna bi nuril ilmi wa zayyina bi zinatil fahmi. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi. Allahumma wadhih lana min al umuri ma ashkala alaina hatta nafham. Anta ta'lamu wa la na'lamu wa anta al a'azzul akram. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.